Naomba nimalize. Eneo la tatu ambalo shetani anapenda kumshambulia mtu. Ukiona maeneo haya yako kwenye hatari, jua kabisa unahitaji kujisalimisha kwa Mungu. Kwamba Roho Mtakatifu, nataka kujisalimisha, na surrender. Leo na surrender, nataka kuanza na wewe. Eneo la tatu ni mahusiano. Ni mahusiano. Anashambulia mahusiano. Mahusiano usizungumzia mchumba na mchumba, hapana. Au ya mke na mke, hapana. Mahusiano yako na wapendwa wako. Shetani anataka kukupiga na kukua, atakutenga na wakanisa, atakutenga na wapendwa. Amekupiga kwenye maombi, uombi, kakupiga kwenye shauku, hauna shauku, atakutenga na wapendwa. Kwa sababu anajua unapokaa karibu na dada Wini, Wini ana kaupako fulani, kuna kaneema, Mungu anaweza akamsemesha kuhusu wewe akakuombea. Unapokuwa karibu na mpendwa, kuna connection, Mungu anasema kuhusu mpendwa wako. Anajua utamwombea, ukimwombea atarudi kwenye ufahamu wake, atarudi kwa Mungu haraka. Kwa shetani jaji, anakutenga nao. Anakutenga nao hao. Fuatilia mtu yote ambaye kakosea, utaona tu anaacha kanisa. Si kama kapenda, hapana. Mbinu ya shetani. Lutu hakujua kwamba kufanikiwa kwake ni kuwa karibu na Ibrahimu. Hakujua. Neema ya mafanikio ni karibu na Ibrahimu. Usalama wake ni karibu na Ibrahimu. Hakujua. Tunajua walipotengana, shetani akamtenga na Ibrahimu, akamfarakanisha, wakatengana. Akajikuta anaangukia Sodoma kwenye uharibifu. Ni mbinu ya shetani. Akitaka kukuangamiza, atakutenga na wapendwa. Rafiki yako ni Godi, anajua kabisa Godi anaomba, ni ana nguvu, ana neema, saizi amekaa vizuri kiroho. Huyu mtu akiwa karibu na Godi tu, Roho Mtakatifu anaweza akasema na Godi kwamba ndugu yako hajakaa vizuri. Akaota ndoto kwamba ndugu yako hajakaa vizuri, kwa anakutenga naye mbali. Unaenda huko unakufa kama kuku. Mwenyewe anakuwa kama kuku. Ndio maana ni vibaya sana unapokaa vibaya kiroho kukimbia kanisa. Njoo kwa Mungu, kaa kwa Mungu, kaa kwa Mungu. Kaa na wapendwa wako. Kaa na wapendwa wako, usikimbie. Ukikimbia unaenda kufa. Ni shetani anakutenga. Mithali 18 mstari wa kwanza, Mithali 18 mstari wa kwanza inasema, yeye ajitengae na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri lililo jema. Yeye ajitengae na wenzake. Huyu mtu si kwamba anajitenga mwenyewe, shetani anamtenga na anashindana. Utaona tuombe, hataki kuomba, anakimbia. Tufunge, utamwona kama anabishana hivi. Wamama tukeshe, jamani tunakesha kila siku, hata tupumziki. Mwezi jana tulikesha kanisani, jamani haya maombi yamezidi. Hatari huyo mtu. Yuko kwenye hali mbaya. Ushindana na kila shauri jema. Shetani akitaka kukuua atakutenga. Na wamama atakutenga. Kwenye vikao vya wamama hutaki kuja. Unafikiri ni wewe tu hutaki tu? Hapana. Hapana, anajua ukisogea hapo kuna neema na nguvu. Siri ya neema na upako unaambukizaga. Unaambukizaga. Yaani ukiwa karibu na atmosphere na kahali kahewa ka Roho Mtakatifu lazima uvuviwe nguvu. Kwa anakutenga usipate hivyo vyote. Usipate hiyo nafasi. Anakubana peke yako, anakuwa kama kuku. Kwa ni muhimu tunaposema njoo ibadani, ni muhimu. Uonekane ibadani ni muhimu kwa sababu tunavyokuona na kukumbuka ninavyokuona. Paulo anawaambia jamani, sikosi kuwataja katika sala zangu, na wakumbuka sana watu ambao ana connection nao, na wakumbuka. Wewe ibadani hutaki kukaa na wapendwa, hutaki. Marafiki zako ni wavuta bangi, waangalia mpira, washabikia Yanga, ndio marafiki zako. Utakufa kama kuku. Shetani atakumaliza. Yesu atusaidie sana. Anguko la mwanampotevu lilikuwa ni kujitenga na baba yake na kaka yake na ndugu zake ambao wana agano na Mungu. Mwanampotevu anaangamia ugenini kwa sababu tu kajitenga na Wana nguvu za Mungu, wana neema ya Mungu. Shetani haji ovyo ovyo, atakutoa mbali na watu wanaomjua mbali. Nakumbuka nilipokuwa form 6 Bagamoyo, nimeenda kusoma, sikuwa vizuri sana na Mungu. Kwanza nilikuwa nimechoka, Mungu nimekuomba Roho Mtakatifu haujanipa, kwa nikawa nimezimia moyo. Nikaenda kule nikaanza kaspeta kusali, naenda na wanafunzi zangu tunasali, tunaabudu, tunafanya nini, tunafanya nini, naondoka. Baadaye nikaanza kuzimia moyo, nikalegea. Nilivyolegea, marafiki wale wa dunia ndio kama marafiki zangu wakaanza kunivuta. Kwa sitaki kaspeta, sitaki nini, lakini Roho Mtakatifu kwa anagonga tu, wewe huko sio kwako, unaenda siko, unaenda siko. Najikaza, najikaza. Wapendwa, wakija kuniambia tu habari za Yesu ninakasirika. Si unajuaga? Yaani ukiwa na ugomvi na Mungu, uwaga ukiambiwa tu habari hizo unakasirika, hutaki mtu akwambie. Yona ilitokea. Yona. Kuna shari, kuna uharibifu, yeye kajilalia tu. Ila msiniambie habari za Mungu wako. Ila kuna watu wanajua umekosana na Mungu wako. Wanajua kabisa Imani umekosana na Mungu wako. Kuna kipindi rafiki yangu, mnamjua rafiki yangu, akaniambia, da, Imani, Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Nilikuwa nimekaa vibaya na Mungu, vibaya sana. Nimekaa vibaya na Mungu. Nimetoka tu nje hivi, kuna kijamaa tu cha dunia akimjui Mungu akifanya nini, kikaniambia tu kabisa, wewe hujakaa vizuri na Mungu wako wewe. Jamaa akastuka. Huyo amjui Mungu aniambia mimi? Ila tayari ndio Mungu ameshaongea hivyo. Kama mtu akamjui Mungu akana agano na Mungu, kanamwambia tu wewe hujakaa vizuri na Mungu wewe. Mungu wako. Yona ndio hivyo kwamba tuambie wewe ni nani ulalaye usingizi kwenye hali hii? Una nini na Mungu wako? Maswali hayo watu hawapendi ambao wamemwacha Mungu, hawapendi kusikia. Mungu atakawatenganishe na uwepo wa Mungu, atenge kabisa, wakae mbali ili akawaue kabisa. Kwa shetani akitaka kukushambulia, atakushambulia kutenga na mama yako ambaye mama yako ana neema ya maombi, kukutenga na mke wako ambaye mke wako ana neema ya maombi. Unakuta ndoa inasumbua, mwanaume hataki hata kukaa ndani pale, anapanda gari aenda Mafinga. Kwa nini anaenda huko? Kwa nini? Shetani anajua akikaa pale kuna kaneema, kaneema katamvuta, katamrudisha. Kwa kuwa makini, unapoona una hali mbaya, jaribu kukaa, ku maintain mahusiano na watu na Mungu. Hata kama una dhambi kiasi gani, jaribu kukaa na watumishi wa Mungu. Usimkimbie mchungaji, usimkimbie mama mchungaji, usimkimbie yoyote. Kaa naye. Kaa. Usione aibu. Kwa Mungu hakuna aibu. Mme na mke wake, huyu anavua nguo hapa, huyu anavua, hamna mtu anamuonea aibu mwenzake. Ndio sisi na Mungu. Mwambie Mungu, ukikuta uzinzi ndani yangu, niko tayari kusema. Yaani nichunguze, ukijua chochote kipo, kiburi ndani yangu, sina haya, sioni haya. Sioni haya kwa Bwana, si ndio? Tunaimba, sioni haya kwa Bwana. Chochote utakachokikuta ndani yangu, niambie. Mwisho nijulishe udhaifu wangu. Tunaimba sana. Mwisho nijulishe udhaifu wangu. Siujui, nafikiri imani salama saizi na ubiri ni salama. Hapana, Mungu, kuna kitu kimefichika ndani. Ukitaka ujue, ndio maana kuna wakati ulikuwa fire huko thabiti kwa Mungu, kuna wakati ukachoka, ukaanza kumwacha Mungu, ukamchoka Mungu. Ni ishara kwamba kuna vitu vimefichika ndani, wewe huwezi kuvijua. Mungu ndiye anayejua moyo. Usione haya kwa Mungu. Somo hili ni wito wa Roho Mtakatifu kwa yote ambaye alikuwa amezimia kiroho, kwa yote ambaye alikuwa amemchoka Mungu. Mungu anakuita tena kwamba jisalimishe kwa Roho Mtakatifu. Anza na Bwana, anza na Bwana. Mwanzo mpya unatoka kwa Mungu, mwanzo mpya. Anasema usiyakumbuke ya kale, tazama nitafanya jambo jipya, naam hautalijua. Wito wa Roho Mtakatifu. Ulikuwa uombe, anza kuomba sasa. Mwambie Roho Mtakatifu, na surrender kwako. Sitaki tuabudu, sitaki tufanye nini, lakini najua kuna kitu kimepandwa